Mtazamaji wa Bongo5 kutoka uwanja wa Jangwani hapa, nikiangalia moja kwa moja kwenye screen pale kutoka uwanja wa Juliet wa Tano Stadium. Sasa hivi washindi wa pili wakiwa wanakabidhiwa hii medali, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anavaa ile medali ya mshindi wa pili mara baada ya kufanikiwa kushinda mechi hii, lakini kwa wakafungwa kwa tofauti ya aggregate 2-2 dhidi ya USM Alger. Juma Shabani Sojaa Bemba pale. Sisi tupo hapa Jangwani ambapo palifungwa screen makao makuu, mashabiki wa Young Africans wengi ambao wamejitokeza. Nataka nizungumze na Tina, mshabiki mwanadada huyo hapa. Njoo bwana Fumo. Naona mnavaa medali ya mshindi wa pili, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi nimefurahi pia najivunia kwa sababu timu yangu imefika hatua kubwa sana, imepambana sana kuanzia ilikotoka mpaka hapo ilipofikia. Ni hatua kubwa sana. Tuna msimu mwingine wa kuendelea kujiandaa na tunaweza tukalibeba na hilo kombe na tukavaa na hizo zenyewe tena.
Ndio. Unazungumziaje performance ya Young Africans katika mchezo wa leo? USM Alger hajawahi kufungwa ujue pale katika uwanja wao. Mara ya kwanza Yanga anafanya hivyo.
Wachezaji wetu walipambana, wamepambana sana kwa sababu japo matokeo yamewaumiza, yalikuwa lengo lao kufika hapo. Lengo lao ilikuwa ni kubeba hicho kikombe, lakini haikuwa riziki. Ila wamepambana na wamepeperusha bendera ya Yanga Afrika. Tayari uko wakina Algeria wote wanajua kwamba kuna timu inaitwa Yanga Afrika.
Kuna Yanga
Afrika.
na medali zenu mnachukua pale.
Na medali zetu tunachukua na tunauza nazo. Yaani hapa kwanza mimi silali hapa. Safari ni airport kwenda kupokea wachezaji wangu.
Hamna mambamba.
Usingizi na utoa wapi? Yaani hapa, yani nikitoka hapa, yani kituo kinachofuata ni airport.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia? Manake msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema bwana tunawafuatilia kwa ukaribu.
Sasa sisi hatuwezi kushindana na watu ambao walioshindwa. Tunatakiwa tuongee watu ambao tuko level moja kama hao wapo wakina wakubwa wenzetu.
Wakubwa wenzenu
Sasa naongeaje na mtoto ambaye anatambaa, anataa juu kutembea kuna raha gani?
huko mshatoka.
So level zetu hizo.
Cha mwisho cha kuwaambia pale, cha mwisho cha kuwaambia, manake tunaona wachezaji wamepambana, lakini mwalimu Nasreddine Nabi machozi alikuwa anamlenga.
Sio Nabi peke yake, Mayele amelia, Bangala amelia, ila sisi tunasema hivi, tunawashukuru sana maana hatujawahi kufika hapa tulipofika. Wamepambana sana.
Hamna deni.
Tunawashukuru sana, hatuna deni nao. Tuna muda mwingi wa kutosha msimu ujao. Wasiwaze wala mambo kwanza kombe lenyewe baya.
Kombe lenyewe. Kombe lenyewe
Kwanza kombe lenyewe baya, mimi nikajua kombe hilo.
lingejaza ndege.
Hamna bwana, achana nalo kwa. Tuna kazi kubwa ya kwenda Tanga kuchukua kombe la FA tumalize kazi.
La Tanga zuri.
Ni zuri ndio, kwa upande wetu ni zuri, lakini hilo baya bwana. Sisi tunaenda kujipanga upya sasa hizi, tunaenda wale watatukamia, lakini ndio hivyo, ila kwa sababu tutakuwa na hasira tayari za kukosa hili kombe, japokuwa ni baya, tutawakanyaga vibaya sana.
Kwa hiyo mnaenda kukutana na wakukamia. Manake kazi wanayo.
Tuwape salamu zao.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, nimekutana na mwanadada Ellen. Wanamuita shemeji kule Uarabuni. Nimekutana naye. Mambo?
Poa.
Shemeji kule bwana wamechukua ubingwa. Una kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza?
Mimi kama mwananchi nimeumia, ila nawashukuru wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana. Yaani huku ndo kunaitwa kufa kiume.
Huku?
Kunaitwa kufa kiume.
Ndo huku sasa.
Yes.
Kule pengine?
Tunawashukuru wachezaji wamepambana.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha leo kwa kiwango chake katika mchezo huu wa fainali kutoka upande wa Yanga?
Wachezaji wote ila Diarra kanifurahisha sana, apewe maua yake.
Ndio. Penati ile wakati imepatikana sasa wanaenda kupiga, uliamini kwamba wanaweza kukosa Diarra kadaka?
Niliamini atadaka kwa sababu ni screen protector, anadaka mpaka mishale. Kwa hiyo ndo mchezaji kanifurahisha kuliko wote.
Ndio. Nataka nijue leo mmezungumza nini na jamaa ambaye alichukua namba yule, kwamba lazima kabla ya mchezo lazima mtakuwa mliko mnatambiana. Nataka nini ambacho utuibie siri kidogo alikuwa anakuambia?
Sijaongea naye.
Na yeye haja kutafuta.
Hatujatafutana, yani sijaongea naye kabisa.
Vipi utamtafuta kwamba kumpa hongera bwana, hongera sana kwa kuweza kuchukua labda ubingwa?
Rafiki yangu nitamtafuta, nitamwambia, nitampa hongera.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia cha kuwaambia hapa Watanzania wapenzi wa Yanga wote Tanzania nzima.
Tuendelee kuipenda.
Timu yetu tuisapoti even.
Shukrani sana.
Asante.
Poa.
Pole sana kwa kuweza kupoteza, labda kwa kutokufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini mmeweza kushinda mchezo wa fainali. Unajisikiaje mmeshinda lakini hamjaweza kuchukua ubingwa?
Kiukweli inaumiza kidogo, lakini pia sijakata tamaa. Hata hapa tulipofikia sisi tunamshukuru Mungu. Wachezaji wamecheza vizuri, nadhani umeona wamepambana, wamemwaga jasho. Kuna wengine wamemwaga damu kabisa. Kama mechi iliyopita kuna mchezaji wa Yanga aliumizwa, alimwaga damu kabisa. Tuisila Kisinda aliumizwa, alimwaga damu. Yaani
Wadai chochote kwa katika mashindano haya Young Africans, namna ambavyo wamecheza?
mimi kwa kweli siwadai wachezaji kitu chochote. Wamepambana, wametuheshimisha. Tanzania imepata heshima, tunawashukuru. Na pia napenda kuambia mashabiki wa Yanga kwamba madunduka makolo wasitutoe kwenye reli. Tuna mechi nyingine fainali ya Azam. Kwa sasa hivi tuna focus sana kwenye fainali ya FA, tunacheza na Azam. Hatudai kitu chochote.
Mtawalingishia Simba medali zenu?
Be?
Mtawalingishia Simba medali zenu?
Nenda, nenda.
Lizi, mtawalingishia medali zenu hizo za mshindi wa pili?
Ndio. Kwanza
Medali ya nani wewe unatamani uvae, labda kama ukipata bahati ya kuvaa medali yake?
mimi natamani kuvaa medali ya Fiston Kalala Mayele. Amejitahidi, amefanya vizuri. Si kwanza tumepata medali, tumepata na kiatu cha mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Natamani kuvaa medali ya Jay-Z Morocco, Joyce Lomalisa, TK Master, Tuisila Kisinda na Diarra.
Kombe lenyewe.
Ukipewa fursa ya kumpa zawadi labda Djigui Diarra kutokana na performance ambayo ya kuwaokoa Young Africans leo, unaweza kumpa zawadi gani?
Nikipewa
Ukipata fursa ya kumpa zawadi Djigui Diarra kutokana na performance yake leo, amewaokoa wananchi, ungempa zawadi gani?
Kiukweli mimi zawadi naweza kumpa Diarra kwamba ni kumwombea kwa Mungu. Nitamwombea kwa Mungu afike pale ambapo anataka kufika yeye. Hiyo ndio zawadi yangu kwa Diarra.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 bwana, dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa pili ukitamatika kutokea hapa Jangwani ambapo kuliwekwa screen kubwa. Tupo na mashabiki wa Young Africans ambao wameshuhudia mchezo huu wa pili wa fainali, Young Africans akiweza kupata ushindi kule ugenini. Kitu kizuri ambacho kinavutia katika huu mchezo ni namna ambavyo Young Africans ametoa ushindani wa hali ya juu sana katika huu mchezo. Kitu gani ambacho Kevo unaweza kusema?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Filimbi ya mwamuzi anaipuliza kumaliza mchezo wa fainali. Unaona ile walking spirit ya wachezaji wa Yanga, kila mtu alikuwa anautaka mchezo. Tumeshinda mchezo, lakini magoli hayakutosha sisi kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Ya, kwa unaona kabisa goli la ugenini lilivyotuathiri Young Africans. Kwa sababu on aggregate ni 2-2 in favor kwa Mwarabu, kwa sababu Mwarabu ametufunga magoli mawili kwenye uwanjani kwetu. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaumiza, bora tungefungwa kwa aggregate ya 3-4 au 3-2 kuliko kuona ni 2-2 alafu wewe au winner wa mashindano unaoshiriki. Kwa hiyo imetuumiza sisi kama Young Africans, tumeichukua kama changamoto kuelekea msimu ujao wa mashindano ya CAF.
Ndio. Kitu ambacho nimekitazama katika mchezo huu, USM Alger hawajawahi kufungwa nyumbani kwao. Ndio mara ya kwanza wanafungwa na Young Africans. Lakini Young Africans naye hajafungwa hapa nyumbani. Mara ya kwanza anafungwa na USM Alger. Mmepokelezana tunaweza kusema.
Ya, mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Unapopategemea yes ndo panapokuangusha, unapotegemea ndio ndipo panapo mambo yanakuwa ya balance. Kwa hiyo ni part tu ya mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza wewe ukawa hujafungwa nyumbani kwako ukaja ukafungwa afu ukaenda ugenini ukashinda. The same kilichotokea kwa Young Africans. Tumefungwa kwenye kiwanja chetu magoli 2-1. Tumeenda ugenini tumeshinda goli 1 with a clean sheet, lakini bad luck tumeshindwa kuchukua hata ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza wachezaji, wasife moyo, wamepambana. Fiston Kalala Mayele magoli 7 kombe la shirikisho barani Afrika sio jambo dogo. Angalia anayemfuatia na magoli mangapi, na magoli 6, naye alishaga kwenye mashindano. Mwangalie Djigui Diarra ana clean sheet ile ya leo ameandikisha ya 7. Nadhani hakuna goalkeeper mwingine mwenye clean sheet 7 kushinda yeye. Angalia uwezo wa Nabi kuanzia kwenye preliminary rounds kwenda kwenye group stage ya CAF Confederation. What a brilliant performance, what a brilliant coaching. Kwa hiyo ni Mungu tu akuamua msimu wa 2022 23 Young Africans tuwe mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukaongea sana tukaenda tukarudi, lakini haikupangwa Young Africans kuwa bingwa. That's why unaona ni 2-2, lakini Mwarabu ni champion of Confederation Africa. Kwa hiyo acha tu try next season tuone tutapoishia. Tuta try our best level kuona tulipoishia, tunaendeleza. Kama tumeishia hapa finali CAF Confederation, tuone hata siku moja timu yetu inaenda nusu finali, finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo haya ni mapambano ambayo yanaanza kuanzia msimu unaokuja. Kwa kilichobaki sasa hizi ni kuisubiri timu kuipokea kwa alichokuonyesha huko, sio jambo dogo. Tutakuwepo airport kwa ajili ya kuwatia wachezaji wetu moyo. Unajua michezo bado ipo mingi. Kwa hiyo na imani wataporudi tutawapokea, tutaweka mambo yetu sawa na logistics sawa, kujiandaa na mchezo wetu wa mwisho uliobakia wa kule Mkwakwani Tanga dhidi ya Azam FC kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mambo vipi mtaalamu?
Bwana, mambo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaona
Bwana, nimekukuta unasema leo bwana mmewafunga Mwarabu. Una maana gani wakati tunaona kwamba hamjachukua kombe na unasema mmemfunga Mwarabu?
ni design kwamba ya kujifariji na kujipa nguvu kwamba kumbe inawezekana Mwarabu kumchapa kwao. Kwa hiyo leo tumemfunga Mwarabu, tumekosa kombe, tutabeba medali na Mwarabu tumemchapa kwao.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata confidence ya kujua ya kuweza kumfunga Mwarabu kwao.
Ndio, una neno gani kwa wachezaji wa Young Africans ambao wamepambana sana katika mchezo wa leo, katika mchezo wa pili wa fainali? Manake USM Alger hajawahi kufungwa pale kwao.
Mimi na kitu kimoja cha kuwafikia wachezaji wa Young Africa kwamba nawapongeza sana kwa kile walichokionyesha, yani kwamba kufia uwanjani, yani unaona, nawapongeza sana na USM Alger hawajawahi kufunga kwao na tumewafunga leo kutokana na uwezo binafsi wa wachezaji wa Yanga Afrika mmoja mmoja, hususan mchezaji kama Lomalise ana uwezo wa kucheza final kama hizi, mchezaji kama Tuisila Kisinda ana uwezo wa kucheza final kama hizi, na mchezaji kama Festo Mayele. Nadhani goli la Festo Mayele lilikuwa goli la pili la kuwafunga hawa SM, na goli lingine la Juma Shabani la penati ni goli la pili ya kuwafunga hawa Waarabu. Kwa hiyo ina kwamba kiwastani tu wachezaji wa Yanga Afrika wana confidence ya kucheza hizi finali, ndio maana tukawafunga Waarabu kwao.
Nabi, una kitu gani ambacho kocha unamzungumzaje Nasreddine Nabi? Manake baada ya dakika 90 kutamatika unamuona alikuwa analia, alikuwa anatamani labda kubeba mwali huyu.
Kiwastani kwa ushafikia kwenye kuliona tunda lile pale, alafu mwisho wa siku tunda lile unaona anakuja mwenzako analiwahi kwenye mti anaondoka nalo, unaona da, kwa nini lile tunda nalitamani kweli, yani nani kachukua? Jamaa kaniwahi, fresh tu. Lakini leo naweza nikasema kwamba Yanga Afrika tulikuwa tuna asilimia ya kubeba hii ndoo, na hata wengine tumekaa huku nje tunasema leo ndoo, kesho ndoo inatua hapa nchini, mjiandae. Na kweli mambo ya mipira tena.
Jiandae kumzolewa mtani.
Tujiandae nini?
Neno moja kwa mtani unamwambia nini sasa? Manake kwa kiwango hicho ambacho umeonyesha.
Neno moja kwa mtani nimwambie tu, sisi Yanga msimu huu tuna level nyingine kabisa, kwa sababu tunatoka huko tunakuja kucheza fainali na Azam FC kuchukua kombe letu la nini la Azam Federation FA.
FA.
Alafu vile vile tayari tushatawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo ina kwamba wao msimu huu hawana walichobeba. Wao wapo wapo tu, sijui labda wabebe ujauzito, sijui.
Wabebe?
Ujauzito sijui. Hawana wabebe.
Ni Simba. Wabebe?
Wabebe nini? Labda mbebe ujauzito tu.
Ujauzito wa nani sasa?
Huo huo tu, sababu hawajabeba kombe, watabeba nini? Wabebe ujauzito tu.
Ujauzito si lazima uwe na nani? Na mwenyewe?
Sijajua sasa. Wanatusumbua kuhusu mambo yetu sisi, ya kwao yanashinda. Ndio maana inafika hatua mtu unasema hivyo sasa.
Shukrani sana.
Asante, asante.